Na kuomba mpenzi msikilizaji, simama na kituo hiki kufikia malengo yake, uratibu kwenye hatua ya kununua transmitter yenye uwezo wa kurusha matangazo yake mbali na kwa njia nzuri yatakayotanua wigo letu na kuwafikia mamilioni ya watu kwa njia ya FM. Unaweza wasilisha mchango wako kupitia paybill number ni 625625, account number ni 012450 85217800 au till number ni 4561468 kupitia mitandao yote ya kutuma pesa. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa, ukweli na burudani. Mambo yetu, safari yetu, maisha yetu, utamaduni wetu na imani yetu. Sikiliza idhaa hii kwa vipindi bora, matangazo yenye tija, vile vile ukweli na burudani. Magumu unayopitia ni mtaji. Magumu ambayo unapitia ni mtaji. Hakuna ambaye anafurahia kupitia hali ngumu jamani. Kwenye maisha ambayo tunaishi haya, usifikiri kuna mtu ambaye anatamani kupitia maisha magumu. Hakuna. Ila hakuna anayeweza kuishi bila kupitia nyakati ngumu. Wakati wote mimi hupenda kusema kwamba either unaingia kwenye magumu, uko kwenye ndani ya magumu ama unatoka kwenye magumu. You are either entering into storm, you are in the storm or you are coming out of storm. Na magumu yanakuja na njia mingi sana. Sasa hiyo ugumu wako unaweza kuwa ni upi? Magumu yanakuja na njia nyingi sana. Kuna ambao wanaingia kwenye changamoto, wengine wanatoka kwenye changamoto, na kuna wengine wako ndani ya changamoto ninavyozungumza hivi. Wale ambao wamesafiri na ndege wanajua huwa kinafika kipindi cha dhoruba, anasema kwamba sasa funga mkanda, hakuna kuingia maliatoni, hakuna kuingia kwenye washroom, hakuna kuenda kwenye msalani, kwa sababu ndege inaingia kwenye kipindi cha msukosuko, kwenye kipindi cha turbulence. Na hata kwenye ndoa nyingi unapata kwamba kipindi hiki ndio wengi huwa wanaitana majina, wanachukiana, wanaachana, wanaparagana, wanafanyiana vituko. Lakini wanaojielewa kipindi hiki wanafunga mkanda na kukaa kwenye kiti na kujua sasa ndio sasa kipindi cha msukosuko kimeanza. Wengi ambao wanajielewa, na baadaye wanapopita kwenye kipindi cha msukosuko wanaingia kwenye kile kipindi cha utele, cha utulivu na kuweza kufurahia maisha. Inawezekana kabisa kwa sasa ukafikiria kwamba ni wewe peke yako ndiye ambaye unapitia hali ngumu. Sio kweli. Kuna wengi wanaopitia pia na wengine pia wanapitia. Wewe imagine mtu ameweza kugraduate, ako na masters na anasukuma rukwama kwa barabara, anauza maembe na mapera. Utachukulia ni kwamba huyu mtu hakukuwa na bidii. Sasa wewe ndio uko na bidii sana kwa sababu hapana, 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 hapana. Ya? Ni neema ambayo Mungu amekubeba na uko kwenye majira yako, kwa sababu wakati na bahati wapata watu wote. Kuna wengi wanapitia pia kwenye magumu, lakini wameamua kwamba hayo magumu hayataweza kuwamaliza. Kile unachopitia leo Mungu amekiruhusu kwa sababu kina faida kwenye maisha yako. Hakuna kitu ambacho Mungu anaweza kukiruhusu kije kwenye maisha yako ambacho hakina faida. Kuna magumu unapitia ili ujengewe stamina na misuli ya kukusaidia kukabiliana na changamoto zilizoko mbele yako. Yaani kuna ukubwa uko mbele yako na kutakuwa na changamoto kubwa zinakusubiri. Ili uzishinde inabidi uandaliwe mapema. Mungu huwa anaandaa watu mapema kabla hajawapatia vitu. Kabla Mungu aje kucommission, lazima akupeleke kwenye shule yake, akufunze kwenye shule yake. Ukishahitimu kwenye shule yake, anakupeleka kwenye ule utele, yule uongozi anakupatia, ya, hiyo mali anakupatia kwa sababu umepita mitihani. Ya, kuna mtihani ambao aliandaa na umeupita huo mtihani. Kwa sababu maisha yanaweka watu wengi katika mtihani na wengi wanaanguka kwenye mtihani wa maisha. Hii ndio maana usiwe mtu wa kuzikimbia changamoto. Ya? Huwezi chukua tuktuk ukaipeleka na injini yake kwamba iende kwenye msitu. Itakwama kule. Utarejea kama umeibeba mgongoni. Ya, unahitaji gari ambalo litaingia kwenye kichaka ambalo limetengenezwa na material, hata likipasuliwa gurudumu lake linajiziba lenyewe na kazi inaendelea. Ya? Kumbuka, kuna wakati Mungu hatajibu maombi ya changamoto kwako kuondolewa, bali atakupa nguvu ya kukabiliana nayo. Kuna wakati ambapo utaomba Mungu, niondolee hiki kikombe, hata kiondoa, lakini atakupatia neema Atakupa nguvu ya kukabiliana nayo. Ndio maana Yesu akasema, sio mapenzi yangu hiki kikombe kiniondokee, bali kulingana na mapenzi yako. Na Mungu alikuwa anataka apite kwenye huo mchakato. Hata mimi kuna vipindi ambavyo nilisema Bwana Mungu, Mungu akaniambia unataka nikupatie ukuu, lazima upite hapo. Ya, lazima upite hapo. Acha kuogopa, unataka kukimbia, usiogope, niko na wewe hapo hapo. Mimi nakuombea ushindi. Sijui ni changamoto ipi ambayo unapitia, lakini ninakuombea ushindi. Na hilo ndio bao la asubuhi.